Kufanya kazi, ila naye hakujua kama nishachat na manager. Kwa hiyo akachukulia vile na akapost vile. Kwa hiyo kiuwanaume ule sio wanaume, na wanaume hawaishi hivyo.
Kusah, mambo vipi?
Eh bwana, safi brother.
Kutoka mwingi.
Mungu anasaidia.
Okay, wewe ni moja tu maarufu ambao umeweza kuhudhuria siku nzuri kabisa ya ndugu yetu Rich Mitindo. Neno moja la kumzungumzia Rich na siku nzuri.
Bwana, niseme tu mimi kwanza namkubali Rich. Rich ni mwanangu before. Tumekutana tena leo. Mimi namsupport na naamini kupitia yeye sana, na najifunza vitu vingi pia kupitia yeye. Kitu kinawezekana na vijana tuishi katika ndoto zetu pia. Yeah. Kwa hiyo Rich amepambana kuanzia muda, lakini leo anatimiza ndoto zake, anafungua duka lake kama alivyokuwa anatarajia, anafanya mambo yake, ni kitu kikubwa pia. Kwa hiyo tupambane vijana, kila kitu kinawezekana. Yeah.
Mmoja watu ambao wamekuwa mkizungumzia kwenye mitandao, nadhani wewe ni mmoja wapo, lakini pia Rich ni mmoja wa watu pia ambao wamekuwa wakizungumzia kwenye mitandao haswa kuhusiana na mahusiano yao kuwa wanalelewa na vitu kama hivyo. Ukiona kijana au mtu anakuzungumzia kwenye mitandao ya kijamii kuwa Kusah analelewa, labda jibu lako ni lipi kwa?
Kila mtu ana mtazamo wake, kila mtu ana akili yake, na huwezi kumzuia mtu kufanya kitu ambacho anahisi ni furaha kwake. Sababu hii ni nchi huru kaka. Kila mtu inabidi afanye kitu ambacho anahisi kwake ni sahihi na kinafaa kwa upande wake. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kusema kuhusu wao, lakini Mwenyezi Mungu awape uhai mrefu tu inshallah. Yeah.
Niliona nisemeje, kuna kitu kilipostwa Insta story, sijui sikumbuki nani ambaye aliandika yale maneno kuwa wewe ni msanii mzuri sana yes, Nay wa Mitego aliandika huo ujumbe kuwa wewe ni msanii mzuri sana, na akasema kuwa mahusiano ambayo upo nayo na Aunty Ezekiel ndio ambayo yanafunika kwa kiasi fulani zile jitihada zako za muziki. Jibu lako ni lipi kwa Nay wa Mitego kwa ule ujumbe ambao aliuandika?
Naye ni mtu mzima, ni kaka yangu pia na ni msanii wa hip hop. Ila kwenye ujumbe wake pia kaandika kwamba namsikiza sana huyu msanii na msanii mzuri. Kwa hiyo hadi hapo nimejifunza kitu na kuamini kwamba nina kitu ndani yangu, ila tu kiwanaume ile haikuwa sawa. Kama ananijua mimi anataka kunishauri na DM yangu na namba zangu, lakini yote yametokana kwa sababu kuna manager wake, labda niweke tu wazi. Kuna manager wake alinitafuta kwa sababu anataka msanii na msanii, anataka collab na msanii wake anaitwa nini. Kwa hiyo baada ya hapo sikumjibu kwa muda kwa sababu nilikuwa na mambo mengine, ila end of the time nilimcheck nikamwambia bro, nilikuwa busy kuna mbili tatu na nao iko sawa kabisa, au sio bwana, tunaweza kufanya kazi. Ila naye hakujua kama nishachat na manager. Kwa hiyo akachukulia vile na akapost vile. Kwa hiyo kiuwanaume ule sio wanaume, na wanaume hawaishi hivyo. Kwa hiyo
Kwa sababu mi najua Rich nini anafanya. Sio leo, sio jana, namjua Rich zaidi ya 8 years. Ni mtu ambaye yuko makini na kile anachokifanya.
Kwenye biashara kuna ups and down ambazo pia wewe ni mfanya biashara umeshakutana nazo na nini. Kuna lipi la kumshauri Rich kwenye biashara yake?
Ni kawaida, na akifika ataona, na sio akifika ataona. Unajua Rich amekuwa labda ni mtu wa media baada ya hivyo kuwa na Jackie, ndio maana mnaona sana sana sana. Lakini Rich ameanza kufanya biashara kabla, yani miaka mingi iliyopita. So hata hizo ups and down ambazo unaziongelea ni kawaida na anazijua na nadhani ameshazikabili sana.
Wewe ni mtu maarufu ambaye pia tunaona jinsi ambavyo unaongelea kwenye mitandao. Kuna watu wanakuongelea positive, lakini pia kuna wengine ambao wanakuongelea negative. Watu ambao wanakuongelea negative au zile negativity ambazo unazipata kutoka kwa watu, ni kitu gani ambacho huwa kinakujenga au ni picha gani ambayo huwa inakupa?
Kupitia mtandao? No, kupitia mtandao mi I don't care chochote kile ambacho kinaongelewa, kwa sababu mwisho wa siku even wakishauri vizuri wanaweza kuwa wanakushauri vibaya, wakishauri vibaya wanaweza kuwa wanakushauri vizuri. So ni watu ambao wanatokeza tu katika maisha yao. Mi huwa nafuata maisha yangu wanavyosema au watu wangu wa karibu. Siwezi kusema eti mtandaoni wamenishauri hivi ndio maana nimefanya hivi, ni uongo.
Unatupiana labda narudi huyu anakuita hivi na huyu anakuita hivi. Ile ni nini? Ni kwamba kuna ugomvi ambao upo katikati au kuna biashara? Kwa sababu tunaona jinsi ambavyo wasanii wamekuwa wakifanya kiki, lakini pia ni biashara. Kuna nini kati yake?
Hamna ugomvi, hamna kiki.
Sasa hivi ameshafika milioni 121.
Mimi naamkaga tu najisikia kuandika vitu.
Alikuwa anataka 100 tu
Okay.
Me I'm not serious, narudia tena, I'm not serious.
na ameniambia kabisa nataka kwenda kutoa Rolls Royce yangu bandarini.
Yaani ni mtu ambaye mi niko nikiamka najisikia kuandika kitu fulani nitaandika, maisha yataendelea.
Nipeni nahitaji nifanye milioni 100 niende nikachukue Rolls kwa sababu milioni Milioni 1 ya Nigeria ni milioni 5 ya Bongo.
Even kama hujawahi kugundua, mimi ni mtu ambaye hata kama kukitokea kitu kile huwezi kunikuta nikiumia, kwa sababu najua maisha ya Instagram sio serious.
Kwa imagine mia
Watu wanasema povu lilikutoka sana kipindi ambacho Ruby inasemekana yupo kwenye mahusiano na Moze na nini, na ndio maana akaanza kuattack kutuma yale maneno.
Sikuwahi kuachwa, mimi ndo naachaga.
Okay.
So siwezi kutoka povu.
Okay.
Even nikitaka kuachwa au kuacha, ni mimi ndo naamua.
Okay.
Hakuna mtu mwingine anaamua. So siwezi kutoka povu.
Okay. Okay, Kusah ametoa nyimbo mpya na of course kwenye nyimbo mpya hii tumeona wewe ukiwa kama ni video vixen, nadhani kulikuwa kuna mastaa wengi sana. Tuliona kitu ambacho Ruby alikiandika kuwa sio ndoa, nadhani ile ilikuwa yani kama umefanya ni video vixen fulani ambayo unatumika na kama hivyo. Jibu lako ni lipi?
Ni kama milioni
Alishtuka tu, vitu vya kawaida.
Okay.
400,
Okay, moja.
Alafu akaye akijua yani ni kitu ambacho kinahitajika sana, lakini muda na wakati ndio shida.
500 ya haijafika ni kama milioni 500 ya Kitanzania.
Ila arelax.
Okay.
Yeah, bado.
Relax na bado kuna mengi yanakuja.
Bado.
Anyways, moja kitu kingine ambacho kikubwa kilikuwa kiongelewa ni kuhusiana na wewe na Wemasepetu. Urafiki wenu umekuwa kuna muda unayumba, mnazinguana na nini, lakini leo tunaona mko pamoja. Nini hasa nadhani kilikuwa kinayumbisha urafiki wenu?
Hata hapa kwenyewe hatuko pamoja, tumealikwa, tumekutana hapa hapa, yeye kaka kijiko, mimi hata hatuongei.
Ah, baby.
Okay, okay, no, no.
Mbona yuko hivyo?
Si wamesema sisi hatuongei, sasa bora tunaongea tu.
Amna bwana, huyu ni muongo. Wewe tumeanza kuongea, tumewahi kugombana lini?
Tumekutana bahati mbaya.
Wewe koma wewe. Mimi labda hatujawahi kugombana.
Okay.
Labda tu watu wajue hatujawahi kugombana na hatugombanagi.
Okay.
And on top of that, yaani maneno ya watu hayajawahi yote kutufanya eti sijui tuwe sijui namna gani, no.
Okay.
Huyu anapenda tu kufanya watu kama vile kuwapa watu kwamba okay, ndio mnataka hivyo hivyo hivyo, lakini mimi I'm not like that. Mimi nasemaga ukweli.
Okay.
Hatujawahi kugombana na hatutowahi kugombana.
Okay.
Na tukigombana msituingilie.
Okay, okay, okay.
Yes, yani hicho.
Okay, okay.
Nini?
Okay.
Makao umeniangalia kama vile semaje wewe?
Okay, la kumalizia kwa Wema. Wema ni rafiki wa aina gani?
Nimesema hivi tukigombana wasituingilie. Yeah, and a minute. And a minute, yeah.
Okay. Okay.
Yani maana mnapozidi kutuingilia ni kama vile mnatuchochea.
Unakuwaga kama wewe umesema.
Anyways, la kumalizia labda, tungependa kujua labda Wema ni mtu wa aina gani, rafiki wa aina gani kwako?
Wewe tena unataka unichimbe. Mimi mwenyewe hapa nitakutoka.
Jamani, hebu
Si lazima vizuri.
Okay.
Wema ni rafiki mzuri. Yaani Wema hana matatizo.
kuna mtatanishi.
Awe ana matatizo.
Okay.
Wema ni rafiki ambaye kwanza anavuruga. Utajisemea ananivuruga. Yaani huyu ni anavuruga. Huyu ni mvurugaji.
Okay.
Hamna bwana.
So ni mtu ambaye mimi binafsi nilishapokea. Kashushwa na hana pa kwenda, ni wa kwangu.
Yeah. Okay.
So I don't care. Ni rafiki ambaye kwa muda ambao namhitaji anakuwepo pale.
Okay.
Kwa muda ambao mimi naamini kwamba ni muda wangu wa starehe hayupo. So I don't care kwa muda ambao hayupo, kwa sababu ni muda ambao mimi nakuwa na enjoy. Lakini pale kwenye shida yangu anakuwepo, na ndio rafiki bora anatakiwa kuwa hivyo.
Okay.
So Wema ni rafiki bora kwangu.
Okay. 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 Tumeona mashavu ambayo ndugu yetu amekupa.
Thank you, babe.
Ehe. Aha, naona una flash.
Ah, najisikia vizuri, najisikia vizuri kwa sababu no, wanasema rafiki ambaye anakufaa kwenye shida ndo rafiki tofauti na yule ambaye anakufaa kwenye raha.
Okay.
So mi naamini kwamba mimi nimekuwa ni rafiki mzuri sana kwa Tiake kwa sababu namfaaga always kwenye shida sana sana kuliko raha.
Awe sema na mimi.
And Tiake ni rafiki fulani ambaye she's always there to encourage me. Sijui unanielewa, hata kama niko kwenye my lowest, she'll always be there to tell me, baby, everything will be okay. Kwa hiyo sometimes in life unahitaji tu yule mtu ambaye anaweza akakwambia hata kama ni uongo, lakini tu atakwambia everything will be okay. It makes you feel, yaani unajikuta kwamba unapata at least hata ahueni. So she is my very very best friend and I love her. Yeah.
Ni moment gani kubwa ambayo unaikumbuka ambayo labda ulishindwa kumwambia mtu mwingine ukaja kumwambia auntie kwa kiasi fulani akaweza kuisolve au aliweza kukushauri?
Ah, sasa hayo itakuwa ni mambo ya siri hayo ndugu yangu. Afu mambo ya ndani. Kwa hiyo hebu tuyache.
Ndani wapi?
Okay, thank you.
Carrymastory Live.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapo.